Leo hii unatoka. Utakapofungua simu yako utakuta vita kwenye simu yako, usiogope. Tulia kwa Bwana na Bwana anaenda kufanya maajabu. Kwa mamlaka niliyopewa ninavunja hiyo nguvu. In the name of Jesus Christ. Healed. Healed. Naachilia nguvu ing'oe. Ing'oe ndani yako. Ndugu uliyeko kule. Ndugu uliyeko kule. Ndugu uliyeko kule mwisho. Ndio, ndio wewe. Ndio wewe. Weka mikono yako juu. Mama watoto wako yuko wapi? Mama watoto yuko wapi? Mke.
Tuliachana.
Unamjua mtu anaitwa Jane? Jane. Jane. Jane unamjua? Jennifer. Ana alama ya J huyo mtu. Mama. Ana mtoto mmoja. Ana kiduka anauza. Kuparamani, ana kiduka anauza. Hana mume.
Anayo mume.
Eh?
Anayo mume.
Anayo mume nani?
Ndio.
Na Jane ulikuwa humjui? Ana mume sio?
Ndio.
Sikuumbui. Picha yako iko hewani, sikuumbui. Usije ukafikiri na kuumbua. Unajua unajihami kwa sababu unaona kama naenda kwenye deal. Sikuumbui. Kila kazi unafanya inafeli.
Ni kweli.
Tafuta lugha nzuri ya kukwambia. Kabla ya kwenda hiyo duka kununua vitu ulikuwa safi. Ulikuwa na kazi nzuri. Kazi nzuri kabisa. Kwanza gari yako iko wapi? Au ilikuwa ni ya watu? Taxi moja
Ilikuwa ya mtu nakodisha.
nyeupe
Ilikuwa ni gari ya rafiki yangu
ya nani?
Ya rafiki yangu.
Iko wapi? Umemrudishia?
Ndio.
Sasa unatembea na nini?
Sasa hivi sina usafiri.
Eh?
Sina usafiri.
Hamna usafiri.
Ndio.
Uliwahi kununua gari au ulitaka kununua? Uliwahi kuwekeza ukataka kununua?
Nilitaka kununua. Katika kununua kuna mambo ya kwenda sawa.
Mambo yakaenda mrama.
Ndio.
Jane ni nani? Who is Jane? Jane is a devil. Jane sio mtu wa kawaida. Unamjua mume wake? Ana mume?
Sina uhakika kama.
My name is Channel. Sina nia ya kukuumbua. Nina nia ya wewe kupona na utapona leo.
Baraka itarudi mikononi mwako. Vitu ulivyovifanya kule viache. Wewe viache vyote viondoke. Mungu anakupa vitu vipya leo. Moyo wako usiume kuhusu hivyo vitu. Uache kabisa. Anajua hiki kinachoendelea hivi sasa, anakijua. Na ukifungua simu yeye mtu wa kwanza kukupigia. Kuanzia sasa, watoto wawili unao?
Ndio, ni watoto wawili.
Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu. Yaani nasikia hadi machozi yananitoka. Kwa sababu mahali ulipo, Yesu akaingia kwenye kaburi. Akasikia uchungu sana. Yaani sawa naingia kwenye kaburi hapa na kutoa. Kuanzia leo ninavunja nguvu inayokupeleka. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Hiyo picha ninaiondoa. 1, 2, 3. Navunja ndoa ya majinamizi. Naenda kinyume na ndoa za majinamizi. Naenda kinyume na sherifu anayejibadilisha. Akienda kwa mwanamke anakuwa mwanaume. Akija kwa mwanaume anakuwa mwanamke. Kuanzia leo network zako zitafunguka. Network zako zitafunguka. Naweka mipango ya gari kubwa kuliko lile. Na kuwekea mipango ya gari kubwa kuliko lile. Na ukiamini mwaka huu hautaisha. Sema amen. Bibi, bibi, ndio. Kuna mtu anazuia watoto wako kuja nyumbani. Kuna mtu anazuia watoto wako. Mbona watoto wako wana uwezo? Mbona watoto wako wana chakula? Watoto uliowazaa mbona wana chakula? Watoto wako wana chakula? Eh? Chakula. Sio watoto uliowazaa wakubwa wana chakula. Wana kazi. Ni kweli au sio kweli? Kuna mtu amesimama mlangoni kuzuia watoto wako wasirudi nyumbani. Kuna mtu amesimama mlangoni. Kaka yako yuko wapi? Kaka yako anafanya nini? Eh? Alikuwa mkuu wa chuo. Alikuwa anakusaidia? Eh? Alikuwa anakusaidia. Lakini sasa ana. Amestaafu, hawezi. Amekuwa mzee. Kuna vurugu nyumbani kwake. Kuna vurugu nyumbani kwake ambayo mke ndiyo anaibua. Mke ndiye amekuwa tatizo. Tatizo lote limetokea kule. Mungu anazima hiyo nguvu, haitaendelea. Kaka yako atapona. Kaka yako atapona na watoto wake. Watoto wametawanyika, hata watoto wa kaka yako hawana maana. Watoto wa kaka yako wamesoma lakini hawana maana. Ni kweli sio kweli? Matumaini yako yalikuwa kwa kaka yako. Ile nguvu imepiga watoto wako, hawakutaki. Watoto watarudi. Utafunikwa vitenge, utafunikwa blanketi. Unaumwa sio unaumwa, ni kwa sababu ukiangalia mazingira.
Yanakuletea tabu, mazingira yanaleta tabu. Si kwamba unaumwa chochote, hali unayoiona unaona kama wewe ni wakufa. Wewe sio wakufa, bali utaishi. Wiki hii inayokuja ni sikukuu nyumbani kwako. Mlikuwa watu mnaotegemewa, wewe na kaka yako mlikuwa mnategemewa sana, lakini imekwenda ndivyo sivyo. Yesu Kristo, Simba wa Yuda, anarudisha familia, anarudisha ile nguvu inakufa. In the name of Jesus Christ, hiyo nguvu inakufa ya wachawi na waganga. I command. Naingia ndani ya nyumba ya kaka yako, nazima ile nguvu, nazima yale maneno mabaya, na yaondoa chini ya ulimi, chini ya ule ulimi uliotumika. Kuna yule pale ni mwanaume, ni mwanaume, ndio generation, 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 yani ukoo, yani kizazi hadi kizazi. Hiki kitu kimeleta shida sana, ugonjwa wa miguu. Watu wanaumwa miguu tu, miguu tu, miguu tu, mama yako, baba, na hiyo miguu inawachukua, miguu inawachukua, miguu, miguu tu, na inaanza kidogo kidogo, na kila unayemwangalia linaanzia mguu wa kushoto tu. Kila anayekazana kwenye familia miguu, kila anayekazana kidogo kwenye familia ni miguu. Naongea ukweli, uongo? Ha? Ninavunja maagano. Nimesimama kuhani wa Mungu, navunja hayo maagano. In the name of Jesus Christ. Navunja hayo maagano. 1, 2, 3. Yuko kule mwisho mwanaume. Unalazimishwa kuzika. Unalazimishwa kuzika hata kwenye ndoto. Unalazimishwa kushika beleshi kwenye ndoto yako kila siku unalazimishwa kushika. At least siku hizi mbili tatu umekuwa kama unakataa. Na ulikuwa ukizika usiku, kesho mtu anakufa.
Kweli mtumishi.
Nyumbani uliwahi kusikia kuna watu waliuana nyumbani kwenu? Uliwahi kusikia kuna watu waliuana nyumbani?
Zamani.
Ulisikia? Kuna mauti ambayo in fact hata watoto wadogo wanaona. Yaani familia yote inateketea. Kuna waligombania, no, si wala sio shamba. Wala sio shamba. Wala sio shamba, wagombania shamba. Wakauana. Ni wanaume, mwanaume kwa mwanaume. Ni kweli sio kweli? Hayo sio makofi ya majibu ambayo Mungu anayatoa.